Wapendwa, kama ilivyo Mungu amefanya mambo mengi katika maisha yako, lakini tunaona mara nyingi sana wanadamu wanasahau kitu kimoja ambacho Yesu aliuliza, shukrani. Wanadamu wamesahau shukrani za yale ambayo Mungu amewatendea, moja au mawili au matatu. Na mimi napenda kukumbusha leo kwamba ni vizuri uwe na shukrani. Mojawapo ya mfano wa shukrani ni wewe leo kwa kuja kumwabudu Mungu. Mfano mkubwa, Yesu amefanya mambo mengi sana kwa watu wengi. Aliwaponya wakoma wale 10, lakini katika wale 10 mmoja tu ndiye aliweza kuja na kusema nashukuru, umenisaidia, umeniponya. Leo watu hawaji makanisani. Watu wamekuwa wajuaji sana. Wamemsaisha Mungu, wamesaisha wachungaji, wamesaisha kazi ya Mungu, na kwa hiyo hawaoni kitu. Lakini kila siku wanakimbia na maisha, wanakimbia na biashara, wanakimbia na vikoba, wanakutana makundi kuona jinsi watakavyokopeshwa hela. Hawana shukrani, wako katika shughuli zao. Leo Jumapili wako watu watakaokutana kuzungumzia vikoba, hawakwenda kanisani. Na nyinyi ni mashahidi. Wanazungumzia ni jinsi gani tutakavyoendelea, ni jinsi gani tutakavyofanya biashara. Haikusaidii. Utafanya biashara, utakopa, mwisho itakuwa kausha damu. Napenda nikwambie tu, maana nisipokuambia mimi nitakuwa mwovu. Nikikuogopa nitakuwa mwovu. Napenda nikwambie tu kwamba kama wewe una shukrani mbele za Mungu, kumwendea Mungu na kumwambia asante kwa sababu kwanza umenilinda. Umenilinda na magonjwa, leo mimi ni mzima. Umenipa chakula na kula na kushukuru. Umenipa nyumba mahali nalala, sinyeshewi wala sipigwi na jua, na kushukuru. Hiyo inatosha kumwambia Bwana nashukuru kwa hayo. Si kitu ungetamani mengi lakini hujayapata. Hayo uliyoyapata, shukuru kwa hayo. Mungu atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tuangalie sana, tusimsahau Mungu kiasi hicho na kulaumu na kusaisha. Watu wanasaisha kanisa sasa, wanasema kanisa gani hiyo? Mchungaji gani huyo? Wewe unajua? Hapana, unalojua. Mungu ndiye anajua zaidi. Na Mungu anawatumia wachungaji. Na Mungu anabariki kanisa. Kwa hiyo acha ujuaji. Acha kukosoa mambo ya Mungu. Nyenyekea chini ya mkono wa Mungu hodari wa kuweza kuokoa, ili wewe upone, ili wewe ufikie mwisho mwema. Nyenyekea, acha maneno, acha masengenyo, acha kushirikiana na maadui, wacha kusaliti kazi ya Mungu na watu wa Mungu. Usiwe Yuda. Yuda hakufanikiwa. Watu wa Mungu, tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari wa kuokoa. Na pia tumtake Bwana atupe imani. Tumtake Bwana atuongezee kiwango cha imani, atuongezee unyenyekevu, atuongezee utii.
Ukija kanisani usije na ujuaji. Huku watu hawaji na ujuaji. Huku watu wanakuja kwa unyenyekevu na utii. Ukitaka kupona. Huku kanisani watu hawaji na siasa. Siasa huku haikubaliki, wala haina sehemu, wala haina kiwanja, wala haifanikiwi. Huku ni amri moja. Hii hapa. Amri moja. Nenda uende. Omba uombe. Useme kwa nini tuombe? Hapana. Lazima uombe. Lazima utoe. Unauliza, sasa sadaka zetu zinaenda wapi? Huna amri ya kuuliza. Madhabahu ndiyo yenye amri ya kuweza kujua sadaka itaenda wapi. Wewe ni kutoa, na ukishatoa umeshabarikiwa. Na kama wewe unafikiri unatoa kwa wanadamu, oh, mimi nakwambia wewe ni sore. Huku ukishaleta sadaka hapa unatoa kwa Mungu. Na ukitoa kwa Mungu unabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Ukitoa ili mchungaji asivae suruali au asile, mimi siwezi kutajirisha mtu. Mungu atamtajirisha. Upige makofi usipige, Mungu atamtajirisha. Maana Bwana Mungu hana upendeleo wala Mungu hasaishwagi. Yeye anafanya kazi zake na zimeandikwa hapa. Si ndugu zangu, si unajua mimi na wewe hatutaki kufa, lakini si tunakufa. Niwaulize ndugu zangu, wewe na mimi kabisa, si hatutaki kufa? Maana nikikwambia mimi nataka kufa na wadanganya. Lakini mimi na wewe hatutaki kufa, lakini si tunakufa? Sasa kuna kitu ambacho unaweza kubadilisha Mungu anataka kufanya? Hakuna. Kwa hiyo wewe kubali, fanya hivi. Hebu kila mtu afanye hivi. Mwambie Mungu I salute. Yaani mambo yako Mungu mimi nakubali.